Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu asubuhi hii hapa. Tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba takribani watu 87 wameuawa au kupotea kaskazini mwa Gaza. Mashambulizi ya Israeli katika nyumba kadhaa kaskazini katika ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo hii yamesababisha vifo au kupotea kwa watu wasiopungua 87 kwa mujibu wa Wizara ya Afya katika eneo hilo. Mashambulizi ya Israeli katika mji wa Beirut kaskazini mwa Gaza yamesababisha vifo au kupotea kwa watu takriban 87, inasema Wizara ya Afya ambayo inaendeshwa na Hamas. Watu wengine takriban 40 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ambayo yalifanyika katika mji ambao ulikuwa ni miongoni mwa malengo ya kwanza kabisa ya uvamizi wa ardhini wa Israeli takriban mwaka mmoja uliopita. Mashambulio hayo yalifanyika huku Marekani ikichunguza uvujaji wa nyaraka za siri kuhusu mipango ya Israeli kuishambulia Irani, kulingana na maafisa watatu wa Marekani. Afisa wa nne wa Marekani alisema nyaraka hizo zinaonekana kuwa ni halali. Nyaraka hizo ambazo zimeelezwa kutolewa na shirika la kijasusi la Marekani na shirika la usalama la taifa la NSA na zimewekwa alama kuwa siri kuu ambayo inaonyesha kwamba Israeli ilikuwa inahamisha vifaa vya kijeshi tayari kufanya mashambulizi ya kijeshi kujibu mashambulizi ya kombora la Irani mnamo Oktoba 1. Maafisa wa Marekani wamezungumza kwa masharti ya kutokutajwa majina kwa sababu hawakuruhusiwa kujadili suala hilo hadharani. Marekani inahisi Israeli kushindikiza usitishaji wa mapigano huko Gaza kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Yahya wiki iliyopita. Wanasema hata hivyo hakuna upande wowote kati ya Israeli wala Hamas ambao umeonyesha nia mpya ya kufikia makubaliano hayo baada ya miezi ya mazungumzo kugonga mwamba mwezi Agosti. Iran inaunga mkono Hamas pamoja na kundi la wanamgambo la Hezbollah huko Lebanoni, ambako mwaka mmoja wa mivutano umezidi na kuwa ni vita kamili kabisa mwezi uliopita. Israeli imetuma wanajeshi wa ardhini kwenda Lebanoni mwanzoni mwa mwezi wa Oktoba. Hakukuwa na tamko lolote mara moja kuhusu mashambulio hayo ya Beirut kutokana na jeshi la Israeli ambalo limesema kwamba linaendeleza operesheni kote Gaza na kwa mashambulizi ya anga pamoja na operesheni za ardhini. Miongoni mwa watu ambao waliuawa ni wazazi wawili pamoja na watoto wao wanne, pamoja na mwanamke, mwanae, mkwe wake pamoja na watoto wao wanne, kwa mujibu wa Rahen Kaede, mwokoaji wa huduma za dharura. Amesema kwamba mashambulizi hayo yaliporomosha jengo lenye ghorofa kadhaa pamoja na nyumba nyingine nne jirani. Motet Bruchesi, mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya, alisema wingi wa majeruhi kutokana na mashambulizi hayo umeongezeka na hali ni mbaya zaidi kwa mfumo wa huduma za afya kaskazini mwa Gaza. Na katika chapisho lake katika mtandao wake wa X, huduma za intaneti zimekatika kaskazini mwa Gaza siku ya Jumapili jana usiku na ikuwa imerejea tena kufikia mchana, na jambo ambalo limefanywa iwe ni vigumu kabisa kupata habari zaidi kuhusu mashambulizi hayo. Israeli imekuwa ikitekeleza operesheni kubwa katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia pia kaskazini mwa Gaza kwa wiki mbili sasa zilizopita. Jeshi limesema kwamba lilianzisha operesheni hiyo dhidi ya wapiganaji wa Hamas ambao walikuwa wakijikusanya tena katika eneo hilo. Gaza kaskazini tayari imeathirika zaidi na uharibifu mkubwa wa vita hivyo, na eneo hilo limezungukwa na vikosi vya Israeli tangu mwishoni mwa mwaka jana kufuatia mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli. Israeli iliamuru watu wote walioko katika sehemu ya kaskazini mwa Gaza ikijumuisha jiji la Gaza kuhama na kuelekea kusini katika wiki za mwanzo kabisa mwa vita, na ilirudia maagizo hayo mapema mwezi huu. Ingawa idadi kubwa ya watu ambao wamekimbia mwaka jana inakadiriwa kuwa ni takribani watu 400,000 wamebaki kaskazini, na Wapalestina ambao wamekimbia kaskazini mwanzoni mwa vita hawajaruhusiwa kurudi. Mnamo Oktoba mwaka wa 2023, wapiganaji ambao wanaongozwa na Hamas walibomoa uzio wa usalama wa Israeli na kuvamia na kuua takribani watu 1200, wengi wao wakiwa raia, na kuwateka nyara wengine 250. Mashambulizi ya Israeli huko Gaza yamesababisha vifo vya watu mpaka sasa kufikia watu 42,000 kwa mujibu wa mamlaka za afya katika eneo hilo ambazo hazitofautishi kabisa kati ya wapiganaji pamoja na raia. Vita hivyo vimeharibu maeneo makubwa ya Gaza na kupelekea kuhama kwa takriban 90% ya watu wake wapatao milioni 2.3. Na tukiwa katika upande huo huo wa Mashariki ya Kati, twende tukaangalia kinachoendelea pale Lebanoni, ambapo tunaambiwa jeshi la Israeli limeshambulia makao makuu ya ujasusi ya Hezbollah. Jeshi la Israeli limesema kwamba limefanya mashambulizi katika makao makuu ya kijasusi ya Hezbollah katikati katika mji mkuu wa Lebanoni. Mapema siku ya jana, kikosi cha anga cha Israeli kilifanya mashambulizi katika kituo kikuu cha kijasusi cha Hezbollah na eneo la kutengeneza silaha ambalo lilikuwa ni chini ya ardhi huko Beiruti, jeshi hilo limesema katika taarifa yake. Pia limeongeza kuwa hatua kadhaa zimechukuliwa ili kupunguza uwezekano wa kuuawa kwa raia, ikiwemo kutoa onyo mapema kwa wakazi. Jeshi hilo la Israeli limesema kwamba kikosi chake cha anga kimemua Ali Haj Abbas Salam, ambaye anasema ni kamanda mkuu wa Hezbollah katika mstari wa mbele kabisa wa vita katika eneo la kusini, pamoja na Radas Abbas Awadi na Ahmadi Husseini. Jeshi hilo pia linasema Awada alikuwa ni mtaalamu mkuu wa mawasiliano wa Hezbollah pamoja na Husseini Awadhi kuwa ni mkuu wa kitengo cha kutengeneza silaha. Kufikia sasa Hezbollah haijasema chochote kuhusu mashambulio hayo. Picha za hivi karibuni kutoka katika pembezoni mwa mji kusini mwa Beiruti zimekuwa zikionyesha moshi ukiendelea kufuka katika majengo ya makazi ya watu baada ya shambulizi la anga la Israeli katika mji mkuu wa Lebanoni. Na taarifa ambazo tumezipata kutoka Lebanoni muda huu, tunaambiwa kwamba wanajeshi watatu wameuawa katika shambulizi hilo la Lebanoni. Jeshi la Lebanoni limesema kuwa wanajeshi watatu wameuawa baada ya gari la kijeshi kushambuliwa na mashambulizi ya anga ya Israeli. Na wanasema shambulio hilo limetokea katika barabara ya Andresi ambayo inaunganisha vijiji vya mpakani. Jeshi la Lebanoni anakuambia kihistoria limejiepusha kabisa na mapigano ya mpakani kati ya Israeli pamoja na Hezbollah, lakini idadi kubwa ya wanajeshi wake wameuawa katika mashambulizi ya Israeli tangu mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah yalipoongezeka mwezi uliopita. IDF imesema kwamba makombora takriban 160 yalirushwa kuelekea Israeli kutoka Lebanoni. Wakati huo huo, jeshi la Israeli linasema kwamba takriban makombora 160 yamerushwa kutoka Lebanoni kuanzia majira ya saa 8 usiku mpaka alfajiri hii. Wanasema hii ni pamoja na roketi 70 ambazo baadhi yake zilinaswa, ambazo jeshi la ulinzi la IDF linasema hapo awali kwamba zilirushwa Israeli mwendo wa saa 11 za asubuhi. Na wakati hayo akiwa yanaendelea, Hezbollah imesema kwamba imeshambulia kwa mabomu kambi ya kijeshi ya Israeli katika eneo la Rosh Pina kaskazini mwa Israeli. Katika taarifa yake kupitia mtandao wa Telegram, kundi hilo limesema kwamba limerusha silaha aina ya rocket salvo katika kambi ya kijeshi katika majira ya saa 12 saa za huko. Mashambulio hayo yanajiri baada ya vikosi vya ulinzi vya Israeli IDF kusema awali kuwa ving'ola vililia katika eneo la juu kabisa la Galilaya, na wakati huo huo silaha 30 za anga zilivuka zikitokea Lebanoni. Baadhi ya silaha hizo zilikabiliwa na vikosi vya anga vya Israeli huku zingine zikianguka chini.